Wapendwa watazamaji, mimi ni wenu Bishop Ezra kutoka Tanzania, Dar es Salaam, lakini kwa sasa niko hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji wa Bukavu. Tumekutana na tatizo la lockdown kutokana na tatizo la corona ambalo linakumba dunia kwa sasa, lakini hatukunyamaza kimya, tukasema tuendelee kubaki katika shamba la Bwana. Na hivi sasa katika kipindi chetu hiki cha Shambani mwa Bwana nimebahatika kukutana na mtumishi wa Mungu Rev.NENE Mudage. Bwana Yesu asifiwe baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Rev.NENE Manegabe, Rev.NENE Mudage ni Reverend wa 8e CEPAC Sange pale, ni baba makamu, ni mzee kiumri, ana mke na watoto 6 pamoja na wajukuu 7.
Sange.
Mungu amemneemisha na Mungu amembariki sana. Lakini pia yeye ni kiongozi mkuu katika dhehebu letu la 8e CEPAC hapa Kongo, ni deuxième vice représentant légal. Baba, wewe ni mhubiri mkubwa wa habari njema wa miaka na miaka, na ulikuwa ukizunguka nchi nzima ya Kongo kuhubiri habari njema.
Asante. Ndio.
Leo hii unafanya kazi ya administration, haikuafekte kiutumishi? Haujisikii uchungu kuona jinsi gani ulikuwa ukiupanda milima, mabonde, kutangaza habari za Kristo? Sasa leo umefungwa na administration, uko oblige kukua mubiro muda wote ule, haikutii huzuni wowote ule?
Ngoja nianze kwanza na kumshukuru Bishop Ezra
Asante baba.
sababu ameona amepata wazo ya kusema kama tunaweza kupata muda wa kuzungumzia juu ya kazi ya Bwana. Niseme tena ya kwamba tumempokea na kwenye ofisi yetu na amehudumia makanisa yetu hapa kwa Bukavu na hata sasa angali akiyahudumia.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Na kwa swali ambalo ametoka kulitoa hapa, kwa kweli shambani mwa Bwana mna mambo mengi. Swali lake lina nafasi kubwa kwa ajili ya kusaidia wengine labda wanaofikiri ya kwamba akipanda milima na kushuka mabonde kutangaza Injili haweza akawe na kazi nyingine baadaye. Niseme kama yote yametokana na majaliwa ya Bwana. Katika kupanda na kushuka tumepata sauti toka Mungu ya kusema siku moja tutakuwa kwenye mikutano mikubwa mikubwa ya kiinjili na katika ofisi kubwa kubwa za kimataifa. Na wakati ule hatukujua ya kwamba tunaweza kuwa kwa ofisi kama wawakilishi halali wa kanisa la Kipentekoste nchini Kongo. Basi yale yalipofika hayakuzuru kitu chochote, hata kwa afya ya kiroho, yakawa kama ni mamoja tu, yote yanasaidiana katika kuendelesha kazi ya Bwana. Kwa kifupi ninaweza nikasema yale, sababu tuna mengi ambayo tunaweza kuyasoma ambayo tunayakuta katika shamba la Bwana.
Asante baba mchungaji, Mungu akubariki sana kwa hekima hiyo kubwa. Tunatamani tukufahamu wewe ni nani na unaongoza kanisa gani? Lakini vile vile tunatamani Biblia inasema, Daudi anasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sikuona mwenye haki wa Mungu ameachwa kabisa, wala uzao wake ukiombaomba barabarani. Nadhani Daudi ameongea yale maneno baada ya kupita katika mapito, mambo mengi ambayo yalikatisha tamaa, lakini hakuona Mungu amemwacha. Baba, kwa umri wako wa makamu, una mengi ya kuambia watu, una mengi ya kushauri vijana, una mengi ya kushauri watumishi. Umepitia kwenye mengi tangia utumishi wako, utoto wako hadi kufikia umri huu. Tunatamani katika kipindi hiki ndani ya shamba la Bwana uweze kujifunua, dunia ikujue, watu wakujue, watu watiwe moyo pia kupitia ushuhuda wa maisha yako. Karibu sana mzee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa kweli katika kipindi cha shambani mwa Bwana Kwa machache tu tuyachukue machache tu ya maisha yangu. Mimi ni mzaliwa, nimezaliwa katika nyumba ya mtumishi kama mimi. Baba yangu alikuwa mchungaji, na kwa kweli kimaisha haikuwa rahisi.
Aha. Mhm.
Kama vile mnavyojua maisha ya watumishi wa Mungu huwa ni makavu. Lakini pamoja na hayo, alipoanza kazi ya Mungu alikuwa yeye kama vile mwalimu wa shule.
Aha.
Yaani hii kazi ya serikali imemsaidia kutumika vizuri kazi za Bwana, na tukawa tunapata chakula kwa wakati unaofaa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini pamoja na hayo, mazito yameonekana hapo Bwana alipolazimu kuondoka sasa, sababu tulikuwa tumeishi kwenye mission Kasenga Uvira. Akapata sauti inamuomba ya kwamba aondoke Uvira aelekee Sange, ya kwamba hapo ndipo atamtumikia Bwana. Pale hatukujua kitu, lakini ikawa Jumatano tukalazimishwa kabisa kufunga mirago na kuondoka pale pale. Tukaingia kwenye gari bila kujua tunaenda wapi.
Mhm.
Unapomswali hasemi, alafu tukaondoka tu tukaelekea Sange,
Kutokea Uvira pale.
tokea Uvira pale.
Mm.
Na tulipofika Sange, wakati ule ilikuwa juma, ilikuwa mwaka wa 64 baada tu ya vita ile ya Mulele. Hapo alikuwa ni mazito kabisa. Tukawa tumelala nje kabisa. Una mtu ameacha kazi ya serikali, lakini Mungu anamlazimisha kwenda na kumtumikia nafasi zingine.
Kumtumikia.
Na tukajikuta tunakuwa nje kabisa, tukalala nje. Na tunapomswali yeye ananyamaza tu. Yaani alikuwa anamtegemea Mungu wake aliyemtuma kazini.
Mm.
Huko huko akapata nafasi nyingine ya kutumika. Anasubiri sauti iliyomwambia kama hapa ndipo utanitumikia kama mchungaji.
Mhm. Na kipindi kile pale kulikuwa hakuna kanisa
Na kanisa lilikuwepo, lakini wakati ule lilikuwa halipo sababu ya matatizo ya vita.
ndogo. Aha, watu walikuwa wametawanyika kwa ajili ya vita.
Wametawanyika, wakawa wanarudi mmoja mmoja.
Kanisa hakuna. Aha.
Basi wao wakaanza kazi ya Bwana pale. Na wale wainjilisti wenye walikuwa wanarudi wote pamoja, wakatumikia Mungu pale Sange, mpaka pale mchungaji Hasani Marko aliyekuwa missionari Tabora Tanzania aliporudi naye kutoka Tanzania kwa mishoni, wakawa pamoja wakifanya kazi ya Bwana.
Pale Sange. Aha. Aha. Tanzania. Mm. Aha.
Na kwenye mwaka wa 984,
1984.
1984 ni pale mchungaji Hassan Biruli Marko amehamishwa dunia
Mhm. Mm. Wow, kipindi kile.
kipindi kile, na akawa ametuacha kabisa kama mayatima.
Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hiyo muda ni pale hata na mimi nikapata sauti ya Mungu sasa kwamba kama nitamtumikia.
Mm. Ya Mungu sasa kuhusiana na wito wako. Aha. Hapo baba iko hai.
Sasa pale baba yupo hai, baba yupo hai.
Mm.
Ikawa usiku, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ukuche Jumamosi, kwa usiku kabisa nikawa nimeingizwa kwenye maono, na mchungaji aliyetuacha akawa ndiye anazungumzia ya kwamba mbinguni wamezungumzia swali juu ya nani atakaye kuwa mchungaji wa kanisa lile la Sange.
Aha.
Sasa na wote wanasema ni wewe. Mimi nasikia wanasema ni wewe.
Aha.
Ni mimi nitakuwa mchungaji? Ndio.
Wewe pale sasa.
Ni mimi ningali kijana kabisa.
Na hapo wewe ungali kijana kabisa. Mwaka 84.
Mwaka 84 nilikuwa bado nilikuwa mwalimu, lakini wakati ule
Mwalimu wa shule ya serikali.
mwalimu wa shule ya serikali. Hao wenye wanaoitwa kama ni wa profesa wa baada ya sekondari
Mwalimu wa sekondari.
ndio. Basi wakati ule sauti ikaendelea na kusema ya kwamba Utanitumikia hapa kama vile mchungaji wa kanisa. Sema nitatumikaje? Bado mimi siyakuwa hata mwinjilisti, siko hata mdiakoni, sina huduma yoyote kanisani.
Huna huduma yoyote mle kanisa. Sasa Mungu anasema wewe utakuwa mchungaji.
Utakuwa mchungaji. Sasa maswali yakawa mengi. Basi kesho yake baraza likakusanyika, wakawa wamechagua sasa baba yangu kama mchungaji. Sasa nikachanganyikiwa, nasema namna gani ninaambiwa ni mimi?
Sauti inasema ni wewe, ila baraza linachagua baba mzazi, na haikuleta conflict ndani ya familia.
Ni mimi, lakini baba mzazi ndiye mchungaji. Hakuna conflict, sababu yeye tayari alikuwa katika baraza la wazee, akachaguliwa kama mchungaji, akabaki mchungaji, na mimi nikaendelea na shughuli yangu ya kialimu, tumika kialimu.
Okay, ndiyo. Haukukasirika wala kufa.
Sikuwa na tatizo, sababu ni maono, na maono yanapofika tunayapokea sisi wenyewe bila kujali kuyatoa nje. Nikawa nimejifungia kwa maono. Siku moja ndipo nimemkaribia baba mzazi, akasema mimi ninasikia sauti ikiniambia kwamba nitamtumikia. Sasa itawezekanaje mimi nimtumikie? Basi akawa amenyamaza kimya, hakusema neno lolote. Baadaye, baada ya miaka kama mitatu hivi, ndipo ameniuliza, ungali na ile mwito ya kumtumikia Bwana?
Baada ya miaka 3.
Baada ya miaka mitatu nikasema ndio, sauti ile bado ipo. Ndipo akaamua sasa kunituma kwenye shule la Biblia hapa Bukavu kwa ESTK.
Ya Biblia
Basi nikasoma nikamaliza 89 hapa Bukavu ESTK. Nikarudia nikasukumwa kuwa mwinjilisti kabisa wa kupasha habari njema. Bo nikawa napasha habari njema kwenye kanisa na ninapanda milima na kushuka mabonde. Kwanza wakati ule nimefikia siku moja kuingia hata Tanzania, nimetumika Kigoma, nimetumika hata kanisa la Biharu, sehemu za milimani, mpakani tu, mpakani na Burundi.
Na Burundi.
Nimetumika pale muda wa kutosha kabisa, na baadaye tumerudi, nikaendelesha huduma yangu, nikapata huduma kama mzee wa kanisa, lakini nikawa ninaendelea tu. Ikafika wakati tukapewa sasa mission kuwa kanisa huru, mchungaji pale, mimi naongoza kanisa lile.
Ukawa sasa mchungaji pale, wewe ndio kiongozi.
Basi nilipoendelea na kuongoza lile kanisa la Smirna Rutanga pale mjini Sange, ikafika sasa mzazi naye ahamishwe. Yeye aliendelea kuongoza kanisa mama, naye akahamishwa kwenda baba mzazi sasa anahamishwa.
Baba mzazi wako.
Basi baraza lote ya makanisa yote ya Sange yakakusanyika, wakasema hatuna mwingine atakayebaki pale.
Atakayebaki hapa.
Naomba sasa wewe uhamishwe utoke kwa kanisa unaloliongoza uhamie kwa kanisa la baba.
Uhamie kwenye kanisa la baba.
Sasa itawezekanaje? Je, inakuwa sasa ni tuseme ni ufalme?
Ndio wewe unawaambia hivyo.
Mimi nimewauliza, je, itaonekana kama ni ufalme? Kwa nini nisiendelee?
Kwamba baba ametoka, mtoto tena ndio ameingia.
Yameingia.
Kwa nini msiniache huru niendelee na shughuli zangu za kila siku?
Nasema hapana, sisi tumezungumza tukaona hakuna mwingine. Sasa tukikuacha wewe hapa, hili kanisa unaloliongoza litaendelea zaidi kuliko lile la baba.
La baba.
Kumbe kwanza tuone kanisa lililotuzaa sote liwe kanisa zuri na livutie. Ni pale waliamua kusema kama wewe unaondoshwa hapa, unaenda kuongoza kanisa, basi upende usipopenda.
Au na jinsi.
Hapo sikumbuki tena ile sauti iliyoniambia kama utakuwa mchungaji hapa sasa. Ikawa nimesahau. Sawa, aliyekuwa anasema alikuwa akisema kwa sauti kubwa. Sauti inatoka ni sauti ya ule mchungaji Asani Maruko aliyetuacha. Ndio inatoka kabisa. Ninamsikia ni yeye anasema. Anasema sote tumekusanyika na mbingu imeona kama ni wewe utakuwa mchungaji pale. Na ilipotimia sasa, wakati wananitia pale, kulikuja mama mmoja kutoka Lubarika, sehemu za Luvungi huko, karibu ya milima tu.
Yule kina dada amefika, akatoa ushuhuda wake akasema, mimi nimetumwa hapa kuja kuambia ya kwamba atakayeliongoza hili kanisa Mungu tayari amekwisha kumzungumza. Fika wakati amemzungumza na akamhakikishia kwamba ni yeye ataongoza kanisa hili. Hao wengine mko mnatangaza hapa sio wao, lakini ni yule tu Mungu amekwisha kuhakikishia kwamba ni yeye ndiye atakuwa mchungaji na yeye atakuwa mchungaji hapa. Hapo sijaenda bado, ningali na majuto namna gani nitaenda kumgomboa baba mzazi. Niliposikia yale maneno sasa, nikakumbuka, nikakubali, alafu nikahamishwa. Nikasimikwa na ilikuwa ni tariki 28 mwezi wa tatu mwaka wa 2010. Banyeni ndiye alikuwa bado representant legal.
Representant legal.
Wakafika pale Sange wakanishimika, nikafanyika kuwa mchungaji wa kanisa mama la Sange. Hivyo ndivyo mimi nimepata kukubaliwa kuwa mchungaji pale, na maono ya Mungu ikatimia sasa.
Ikatimia.
Yale alikuwa akisema yakatimia, niko pale. Na mpaka sasa mimi ni mchungaji wa kanisa la Sange. Na nilipoendelea kutumika pale, sauti tena imesema ya kwamba wewe hautabaki hapa, itafika muda utaenda kutumika kwenye ofisi kubwa Bukavu. Kasema, je, inawezekanaje? Bora masomo yangu ni madogo na kule ni madokta, itawezekanaje? Seme sisi tumetumwa tu tukwambie, ukutaniwe, unajua ya kwamba itafika muda utahamishwa, utaenda Bukavu kusaidia Bukavu.
Utatoka hapa utaenda juu.
Basi tukabaki muda si muda, tukawa tumeshirikiana na wapendwa wa Goma Baraka, mchungaji Safari Maboko katika mambo ya mission kwa Equateur. Tukafanya safari mwaka 2013 14 likia Mbandaka kwa shughuli za mission. Mimi nikavutwa kabisa na kazi za mission, kutumika pamoja na Wambote mafupi sana, sehemu za Bikoro.
Wale watu wafupi wale.
Katika Bikoro ni kwa Ikweta, yani Equateur.
Bikoro ni wapi? Kule Equateur.
Equateur kwa sehemu ndogo tu inayoelekea kwenye mto Kongo. Pale tukatumika kazi ya Mungu na mpaka sasa tuna makanisa ya kutosha kipande kile, karibu makanisa 10
Makanisa kule.
kule kwa Equateur ambayo tayari yamekwisha kuwa huru, pamoja na vijiji 109, 109 vijiji ambavyo vinahubiriwa habari njema.
109.
Na kwa mwezi wa 11 mwaka huu tulikuwa tumepanga kama si vizuizi vya corona, tutakuwa pale kumshimika mchungaji mwingine mpya. Na upande mwingine naweza kusema kwa hii kazi ya mission tuko na tayarisha watumishi wengine hapa kwa UEA wawili kutoka Equateur ambao tutasaidiana kwa ile kazi ya Mungu pale kwa Bikoro na Mbandaka.
Ndiyo mchungaji, ulifanikiwa kutumika na mzee Ruhigita?
Ndio mzee Ruhigita tumetumika naye wakati wa mwaka 984 hadi 91.
Nini unakikumbuka kwake ambacho kilibakia ndani ya ufahamu wako mpaka sasa?
Wakati ule nilikuwa ningali bado namalizia tu masomo ya Biblia. Ifika wakati nimepata matatizo kabisa ya kuendelesha. Basi nikawa nimesukumwa ama kutumwa na kasisi wa shule kwenda kumuona mzee wangu Ruhigita. Na amenipokea, nikakuta kabisa alikuwa na kazi nyingi, lakini nikawa nimepokelewa. Kitu kimenivuta kwake Pale aliponambia ya kwamba yeye kuna maneno Mungu anaweza akamwambie leo, wengine watakuja kuyaelewa baada ya miaka 10.
Wow.
Wao wengine kuelewa kila anachokifanya. Yale yametokana na nini? Yametokana na kumwambia kama baba, tunashukuru sana kwa lile shule umetuletea pale kwa Bukavu. Akasema asante sana mtoto yangu, sababu si wote wanaweza kuona ya kwamba ni kitu kizuri kile tumetia pale.
Ambao ni universite ya UEA.
Ni university ya hiyo ya.
Aha.
Si wote wanaweza kutambua lile. Okay, ni wachache. Na akafika sasa kusema ya kwamba yale anaoneshwa leo, wengine watakuja kuyaelewa baada ya miaka 10.
Yaelewa. Hebu tueleze kidogo, Mzee Ruhigita alikuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu vizazi vingi vya watumishi walizaliwa baada ya yeye Mzee Ruhigita hayupo tena. Na nyinyi ambao mlifanikiwa kumuona, kuishi naye, kusikia akiongea, nini unaweza kuleta kama ujumbe ambayo vijana wa sasa hivi, watumishi ambao walikuja baadaye wanaweza kushika? Ni alikuwa ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa aina gani? Alikuwa nabii, alikuwa mwalimu, alikuwa mwinjilisti, alikuwa mkali, alikuwa mpole, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Basi kwa ngambo yangu mimi, kama nilivyomuona mzee wetu Ruhigita, alikuwa na temperament karibuni zote. Wakati anakutambua kama wewe ni mfanya dhambi, hakujizuiza. Alionyesha ile kwa ukali wake wote kabisa, kuonyesha kama si kitu kizuri. Alikuwa ni mtu wa maono, kama vile nilivyotoka kusoma, alisema alikuwa na maono marefu sana. Alikuwa mtumishi mkamilifu ambaye aliogopa dhambi, sababu mwenendo wake wote tulijaribu kuiga na tukaona kwamba aliogopa katika maisha yake dhambi, aliziogopa sana. Na alikuwa mtu wa kufuatilia kazi, kama haijaisha hataacha. Alikuwa mtu wa maombi sana. Kila kabla hajaenda kazini alichukua saa moja anaombea, anapiga magoti akiombea mchana wote. Na anaporudi ataingia kwa ile ile chumba yake ya maombi, anachukua tena saa yote yuko anaomba tena juu ya madesio yote yaliyochukuliwa, anayaombea tena kwamba Mungu ayafanikishe. Na alikuwa tena mhubiri maalum, na anapohubiri tokeo lake ilikuwa anapoonyesha kama amejazwa ni machozi kutiririka kwenye anajazwa kabisa, anatiririka, na unaona anapanguza panguza, lakini hata panguza, lakini yalimetiririka mengi kabisa.
Ndio ilikuwa ishara ya ujazo. Na nyinyi ambao muliishi naye kwa ukaribu, yeye akiwa kama muasisi wa dhehebu hili la CEPAC, na mmetoka mkoa moja, mmetoka pia teritwari moja. Je, hakuna jinsi fulani mnajiona kama vile nyinyi ndio mko wenyeji wa CEPAC kuliko makabila mengine au kuliko watu wengine? Haijengi kitu fulani katika akili?
Ndio wamoja wanaweza wakafikirie pale, lakini sidhani kama kwake yeye ilikuwa vile, sababu alitumika sana karibuni na makabila yote yote kabisa. Katika uongozi wake alikuwa na mzee Farini kama vile Wagoma kutoka Nord Kivu kama vile
Wagoma. Ah.
makamu wake wa kazi, na alafu wengine walifuata, lakini sijali wale wengine, lakini nataka kusema juu ya hawa wawili namna walivyotuongoza katika hali ya kiroho.
Ah.
Yaani walishirikiana na wakawa wanaongoza dhehebu letu katika hali ya kiroho ambayo inahitajika.
Nashukuru sana kumtaja Mzee Farini. Nilifanikiwa kuona Mzee Farini, nilifanikiwa pia kwa Mzee Farini akiwa angali hai. Nilifanikiwa pia na mimi kukula cha meza moja na Mzee Farini akiwa bado angali hai pale Goma. Na nilikuwa nasikia tu wanamuita honoraire honoraire. Nilikuwa sijawahi kujua ni Kwa nini anaitwa Honorere? Ni kutokana na nini?
Kumbe.
Sasa unavyozungumza hivi ndio na mimi nafunguka ufahamu.
Okay.
Nilikuwa nasikia wanamta mzee Honorere, Honorere, Honorere. Kwake ilikuwa pale karibu na Kuneo Apostolike pale Goma.
Ndio.
Honorere nilikuwa sijui alikuwa nani. Leo nimefunguka. Sasa Mungu akubariki sana mchungaji.
Asante.
Unadhani kwamba ile ile roho iliyokuwa ndani ya mzee Ruhigita inaendelea hadi kwa viongozi wote waliofuata baadaye katika ngazi ya dhehebu letu la CEPAC?
Unaona, kwa ngambo ya utumishi inategemea ni karama.
Karama
Karama ndio inategemewa. Ina maana Ruhigita alikuwa na karama yake binafsi ambayo labda hawezi kuiga.
binafsi ambayo mtu mwingine hawezi iga, labda awe amepewa na Mungu
Na hiyo inaweza ikatutenganishe, wakaona kama inatofautisha.
ikatofautisha
Huyu ana karama yake, wewe una yako na mimi nina yangu. Na tunapoitwa kila mtu analeta sehemu yake kwenye jengo la mwili wa Kristo, na kanisa linaendelea.
la mwili wa Kristo.
Labda hao wenye wanafuata sasa, kuna lile wako wanaweka kwenye, wanaongezea kwenye jengo ambalo labda Ruhigita hakufika, hakuweza kufanya.
Wanaongezea.
Lakini ninapochungulia ninakuta ya kwamba misingi yote ambayo tunaitembelea leo ni ile imewekwa na Ruhigita, na wengine wanaendelesha.
Wanaendelesha. Baba mchungaji, Mungu akubariki sana. Umeongoza sasa kanisa lile kwa miaka mingapi? Tangia uko mchungaji rasmi
Ndio, tangia mimi ni mchungaji, lile kanisa la kwanza nimeongoza miaka 21.
na hii mingine 10, 11.
Hii 11 sasa.
Kwa hiyo jumla una experience ya uchungaji kwa miaka 30 na kitu.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilikukwazaka katika kipindi hiki cha miaka 30? Hawezi sema kwamba haujai kukwazika wala hakuna kitu kisha kuumiza roho yako. Hebu tueleze kile ambacho katika shamba la Mungu miaka 31 experience, ni kitu gani kilifanyika ukasikia kinakutia uchungu kabisa hadi ukakata tamaa, ukatamani ungeacha kazi ya Mungu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utumishi ambao tumeitiwa, mtu anapaswa kujichunga kwa mambo mawili.
Mambo mawili:
Mafanikio na wakati wa shida. Haikosi kwa kila mtumishi. Kama wewe ni mtumishi bado chipukizi, haujawahi kulia, ngoja nikwambie kama utafika siku utalia machozi.
machozi,
Ukianza kuangalia wakina Elia wamefikia kipindi kile, walitoa machozi. Na bado tukienda mbele kidogo, tuanze na Ibrahimu. Hapo anaambiwa na Bwana amtolee mtoto. Unafikiri hakulia?
Alilia.
Ilikuwa ni uchungu mwingi sana. Alipanda mlima akilia na mtoto akiswali tu, alafu aliendelea na machozi. Pastorudi kwangu mimi, kipindi cha machozi hakiwezi kikakosa. Ninakumbuka ilikuwa mwaka wa 2005, wakati katika huduma za kawaida tu barazani mwa wazee, mmoja tu akajitokeza akasema, mchungaji, kwa nini wewe unajiona wewe ndio mchungaji tu na sisi wengine haoni kama ni kitu?
Na sisi wengine tuko hapo.
Tutaona kama utamaliza mwaka hii. Hapo nikamchungulia tu, nikaangalia tu, sikusema neno, nikaomba. Mwingine alikuwa pembeni akasema omba Mungu. Alipomaliza kuomba Mungu, tukaendelea na kikao mpaka pale tunamaliza.
Na kikao.
Wiki hiyo hiyo nikaugua kabisa, nikajiuliza ni nini. Kukatokea binti mmoja huko Rwanda huko, mhubiri, akawa amehubiri. Baada ya kuhubiri wakasema sasa, mama, umemaliza kazi hapa kwa kanisa mama la Sange, alafu utaenda kwa kanisa la Rutanga. Akapelekwa kule, mimi nilikuwa nikitumika mbele nifike pale. Na alifika pale, ule mama, ule kina dada akalala siku moja. Nikaona mimi nimeugua.
Kwa usiku anaoneshwa yote ambayo nimetendewa. Na akakuja asubuhi kuja kuniona. Hakuhofu, akawa ananichungulia juu ahakikishe kama hakudanganyika au kama ni kweli ameonyeshwa.
Ni yule au sio?
Sababu amenikuta ninaikaa tu, lakini ilikuwa nimezofika sana kimwili. Aliponichungulia nikamkaribisha kwenye chai, mikate chai imewekwa kwenye meza, lakini sikugusa hata, sababu kinywa chote kilikuwa uchungu, siwezi kula chochote kile.
Hawezi.
Halafu akauliza, nikasema karibu tu kwa chakula, mimi nimeshindwa kula. Akaanza kula, kila anapotia mkate kinywani ananichungulia. Nikamwambia, mama, ninaona kama una neno la kuniambia. Sema ndio baba. Sawa, maliza kula basi, baadaye ndio tutazungumza. Alipomaliza kula akaja kuniambia kama mimi kwa usiku sikusinzia. Usiku nimeonyeshwa ya kwamba umepewa sumu, na leo najua tutaingia. Ukiingia nitakuonyesha wale waliofanya. Nikamwambia mama, katika kazi tunayoifanya si muhimu unionyeshe wale watu, itakuwa ni kumtukuza shetani. Lakini sema tu yale Mungu amekuambia juu yangu. Akasema usiogope, Mungu anasema hautakufa. Hayo ni majaribu tu yamekufikia, lakini yatapita. Sasa amekupangia yenye amekupangia njoo haya. Utatoka hapa, utaondoka upande milima ya Mulenge, Lubuga, na huko utazunguka makanisa 10. Utakapomaliza makanisa 10, hiyo sumu ambayo inakuwa katika mwili itaisha yenyewe, itaisha katika mwili.
Itayeyuka yenyewe, itaisha, itapotea.
Sasa sikukubali moja kwa moja. Nikawa najiswali sasa, itawezekanaje mimi kupanda milima
Na mwili ni dhaifu.
na mwili ni dhaifu sana? Sasa ni yale Mungu ameniambia na tayari nimeyafikisha, nikayapokea hivyo. Na sasa tukapanga namna tutapanda. Nikawa sasa kama mchungaji unahitaji kuwa na wale ambao unaweza kuwaita msaidizane kwa maombi katika maisha ya utumishi. Sasa nilikuwa na jamaa mzee Rubeni, nilikuwa na mke wake na mimi mwenyewe, na tukaingia kwenye maombi kuombea hiyo safari ya kupanda milima, tuone kama ni kweli ni Mungu au si Mungu. Tukapata uhakikisho ya kwamba ni Mungu ametutuma. Basi na ni wale wale tukafunga safari pamoja, tukapanda milima ya Mlenge Lemera huko, tukapanda hiyo milima mpaka tukafika Lubuga na tukatumika yale makanisa. Wakati tumefika kwa kanisa la mwisho tu, ni pale Mungu ameleta maono makubwa, anaonesha juu ya kazi ya Mungu. Nikaona ndege natoka kaskazini ya nor na nyingine natoka kusini, zikawa kwenye bonde, lile bonde letu la Ruzizi. Sasa hizo ndege zikawa kama vile zinaangushana, na zilipoendelea hivyo, mwisho moja likapanda kaskazini, nyingine ikashuka kusini kwa kasi, kwa kasi kabisa, zikaachana. Basi nilipojitupa juu, kumbe nilikuwa kwenye usingizi. Nauliza mchungaji wa ile kanisa Kigurwa, mchungaji, mimi kwa usiku nimepata maono kama haya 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 haya. Na wale jamaa tulienda nao nikawauliza, wakasema hatuna tafsiri yoyote. Tukaachana, nikatoka Rubuga nikashuka. Na wakati tulipokuwa tukishuka kutoka Kihinga tushukie sasa kwa tushukie Sange, ni pale yule jamaa Ruben, Pastor Ruben Kasegege alipata kwanza kutabiri Katabiri kabisa kwa sauti kubwa. Mimi nilikuwa kwenye bonde huko chini. Nikaambia wale walikuwa wanatushindikiza toka Kinga, tusimame kwanza tusubiri. Na wakati amefika nimemuuliza nini, akasema ni tafsiri ya yale maono ulionyeshwa usiku. Na tafsiri yenyewe ndio hili. Zile ndege mbili, ndege moja litakuwa na wajumbe kutoka makanisa ya kaskazini na ndege nyingine itakuwa na wajumbe kutoka makanisa ya kusini. Na hapo mbele mwezi wa 8 mtakuwa na kikao. Na hicho kikao itakuwa ni nini? Itakuwa ni Assemblée Générale ya kufanya katiba mpya. Mungu amesema tatizo lenyu ni katiba. Mukisaini vizuri katiba, mujue kama hii shirika litatembea vizuri. Lakini msipo saini vizuri katiba, kanisa litaenda kugawanyika mara pili. Yaani wa kaskazini wataenda kaskazini na hawatarudi tena, na wa kusini wataenda kusini na hawatarudi mara tena. Nikawa nimetetemeka sana sana, nikawa nimetoa machozi sana, kasema kanisa linaenda kugawanyika. Kanisa lilikuwa limoja, lakini sasa litakuwa ya makanisa mawili au matatu au manne. Hiyo ikawa limetosha machozi sana. Nipale nimesema kabisa katika huduma ya utumishi kunaweza kukawa mafanikio na kunaweza kukawe shida ambazo utazikuta njiani katika huduma zako.
Asante. Kwa dakika chache tutamani ututamkie majina ya wale wazee wa zamani ambao walitumika na misionari, wakina Mzee Ruhigitha, wakina Mzee Kavuye, wote unaowajua, wakina Mzee Farini, watamke hata tu, na hasa wale ambao walikusogelea kidogo. Huyu unamkumbuka kwa lipi, huyu unamkumbuka kwa lipi, huyu unamkumbuka kwa lipi? Kwa dakika 2-3 hivi tunamalizia mkutano wetu.
Basi kwa wazee nianze na kanisa mama la Uvira namba 1 katika CEPAC ambalo liliongozwa wakati ule na Luka Asumani.
Luka Asumani alikuwa kabila gani?
Luka Asumani wakati yeye alikuwa ni Muvira, pale Uvira tu.
Ni Muvira, okay.
Alikuwa ni mrowaji wa samaki, tena alikuwa mchungaji wa kanisa. Mimi ni wa kwanza wa CEPAC.
Ndo mchungaji wa kwanza wa CEPAC. Mbona watu wa Nord Kivu wanasema CEPAC ilianzia Machumbi? Nyinyi mnasema namna gani?
CEPAC kwa kweli imeanzia Uvira Machumbi tuseme.
Wale wazungu
Mwaka mmoja walitumika Uvira, huo mwaka wakatumika Machumbi.
walianzia wapi kwenye waliweka miguu mara ya kwanza?
Tunaposema kwenye waliweka miguu mara ya kwanza kuanza huduma yao ni Kashekebwe.
Uvira.
Kashekebwe Uvira. Ni pale wamepewa na wakaelekea pale Kashekebwe Uvira.
Aha.
Na hapo hawakuikaa kitako, walihubiri.
Walihubiri na wakaenda sasa Machumbi.
Walihubiri. Kisha miezi mitatu wengine wamoja wao wakaenda sehemu za Machumbi.
Oh.
Si kwamba wameenda wote.
Okay, tuendelee na orodha ya wale wazee wetu wa zamani.
Nisema kama wazama Luka Asumani ambaye alikuwa pale kwa Uvira, na kulikuwa mzee mwingine wa kwanza Lemera, Mto, alikuwa anaitwa Mto, alikuwa Mbembe,
Mzee Asumani umemtaja, Luka Asumani. Aha.
lakini aliongoza kanisa kama mchungaji wa kwanza wa Lemera.
Aha.
Na Lemera kama unavyojua ni collectivité ya Bafulero, lakini Mubembe ndiye alikuwa mchungaji wa kwanza.
Aha. Hakulalamika kwamba Wafulero wananibagua.
Si kubaguliwa, ni yeye amewekwa kwenye kiti.
Aha.
Ni yeye ameinuliwa.
Ndio.
Sasa alitumika pale, ikafika wakati sasa naye amehamishwa. Ni pale sasa wakaanza sasa Wafulero kumgomboa. Lakini ni yeye kabisa kwenye orodha alikuwa mchungaji wa kwanza. Unapanda hapa Bukavu tunakuta mchungaji aliyekuwa wa kwanza kujulikana kama mchungaji ni baba aliyekuwa wa kwanza kabisa alikuwa ni mtu kutoka Nord Kivu, na sahau jina kidogo,
Nord Kivu ndio aliongoza hapa Bukavu.
ndio
Okay.
Aliongoza Shemasi, Petro Shemasi.
Kanisa la Oho.
Sayuni. Ndio, Sayuni. Petro Shemasi alitumika pale, na baadaye sasa Matayo Mukwege, baba Dr.
Ambaye ni baba wa Dr.
Mukwege.
Mukwege.
Hao tumewaona kwa macho.
Baadaye ndo mchungaji Samuel Kabunga.
Samuel Kabunga akafuata sasa.
Aha. Okay.
Basi tukienda kwa Goma ni Kashira, tulimjua kama Mzee Kashira kama mchungaji wa kwanza pale kwa kanisa la Mungu.
Mzee Kashira pale, kanisa la Mungu pale Goma. Mzee, hebu zungumzia kidogo kwanza mzee wa Kasenga, mzee Kavuye.
Kavuye ni yeye amekuwa mchungaji wa Kasenga wa pili.
Wa kwanza, wa pili.
Hata hivi sasa ni wa kwanza niyesema ni Luka Asman.
Wa kwanza ni nani?
Luka Asman ndiye mchungaji wa kwanza wa Uvira. Kisha wazungu ni Luka Asman. Luka Asman alipofariki sasa Kavuye akapewa madaraka.
Unataka kusema kwamba mzee Kavuye ameongoza kanisa zaidi ya miaka 50?
Ndio.
Wewe una miaka mingapi katika CEPAC?
Mimi katika CEPAC, ninasema nimezaliwa katika CEPAC.
Umezaliwa ndani ya CEPAC kuanzia École de Dimanche mpaka uzee wako.
Sasa École Dimanche, sema kuzaliwa tu ni mikononi mwa wa missionary pale Uvira. Kama hivi nisema kama baba yangu alikuwa ni mwalimu pale Kasenga Uvira. Sasa directrice wao alikuwa ni Mademoiselle Irs wa Kiswedish. Na ni yeye ninasema nimezaliwa kwa mikono yake, sababu nilipozaliwa kwenye hospital ya Uvira ni yeye alienda na vewe yake kwenda kunichukua pale na kunileta sasa kwenye mission.
Kwa hiyo wewe ni CEPAC damu mpaka parapande talie itakuta ndani ya CEPAC.
Yani ndio CEPAC kabisa. Sijawahi kwenda pembeni kutoka katika CEPAC, niko katika CEPAC na mizizi yangu iko ndani ya CEPAC.
Leo hii wewe ni deuxième vice représentant légal wa CEPAC nchi nzima ya Kongo na duniani tuseme. Ni furaha gani unajisikia moyoni mwako kupata hiyo nafasi?
Sijui kama ni furaha, niseme ni furaha sababu tunapopewa madaraka walio nje je wanaona kama ni furaha.
Walio nje ndio wanaona kama ni furaha.
Ni furaha, lakini ni huduma imepewa na kazi ngumu, na inaomba kabisa kuifanya kwa bidii, na katika kuitumika uombe kabisa uongozi kutoka Mungu.
Aha. Kazi ngumu wa Mungu. Kinyume cha hapo utatenga watu.
Unaweza ukashindwa, unaweza ukavuruge, unaweza ukasambaze.
Kuna swali, msimamo wa CEPAC ni upi kuhusiana na swala la kuvaa vitambaa? Wamama wengine wanavaa vitambaa, yapo makanisa yanavaa vitambaa, mengine hayavai, mengine makanisa yanaruhusu wamama wajipambe, mengine anasema ni dhambi, mengine anasema hiki, mwingine anasema hiki. Msimamo wa CEPAC ni upi katika hilo?
CEPAC kawaida mpaka sasa hatuna kabisa, tumebaki tuna mwongozo wa misionari wa kwanza, wale walifika wa kwanza kwanza, hakuna kitu kimebadilika mpaka sasa.
Wale wa kwanza hakuna kilichobadilika, msimamo ni ule ule.
Labda mabadiliko yanaweza kufanyika baadaye.
Aha.
Kama vile unajua, hata ukisoma historia ya Waisraeli kuna kile walikataza, lakini wamekifanya. Lakini kwa habari ya kitambaa, tunaposoma katika Biblia, unapokuwa kwa huduma ya maombi au kanisani, labda uvae ufunike kichwa.
Lazima uvae kitambaa ufunike kichwa, lakini ofisini
Ofisini unaweza unatosha, si shida,
unaweza ukabaki bila kitambaa.
haina shida.
Kuvaa mabiju.
Ile mabiju wao wanajenga kabisa kwenye, kama vile Petro wa kwanza anavyosema 3 tangia mstari wa 5 6, kama sisahau. Wanafuata ile neno, kile kinachoandikwa katika Biblia ni kile wanafuata, na mpaka pale hawajabadilika.
Wengine wanasema mbona wamisionari waliotuletea injili wao wanavaa mabiju, wamama wanavaa mapantalo. Kwa nini sisi tunaopokea tunajibebesha mizigo mikubwa wakati waliotuletea injili wao wanaishi kirahisi namna hiyo?
Ndio hata wao tunaweza tukasema kuna kushindwa. Mwanzoni haikuwa hivyo, Haya tunayoyaona leo yamefuata. Sawa, kwa habari ya kitambaa, kama Biblia unaweza ukaache kichwa wazi,
Unaweza ukaacha kichwa wazi.
kama vile unaweza ukafunike.
Aha.
Kama mama ana nywele za kutosha, anaweza kaache kichwa wazi na ni sawa tu.
Wale wanaoweka dawa kichwani
Hayo sasa ndio magumu.
magumu pia.
Kama ni dawa ya kuua vijidudu si shida.
Dawa kuwaimba sio shida, lakini dawa ya kufanya nywele ziregee.
Si shida.
Sasa kuna wengine unakuta akichana nywele, kichana hadi kinataka kuvunjikia ndani ya kichwa. Sasa anaweka dawa nywele ziregee kidogo ili aweze kuchana vizuri.
Hiyo si shida.
Hiyo sio shida.
Hiyo si shida.
Baba mchungaji, unashauri nini hawa watumishi kizazi kipya? Watumishi wamezaliwa wengi na munaona mengi ambayo hayamkuyaona zamani. Leo unakuta manabii wamekuwa wengi, wachungaji wanazalika kila siku, mkiwaangalia katika mifumo yao ya utumishi na namna nyinyi mlivyolelewa, mnaona tofauti. Tatizo liko wapi? Je, ni ukosefu wa mafundisho au Roho Mtakatifu ameleta kanisa au ndo hali halisi ambayo tunatakiwa tuende nayo kutokana na saison hii au na siècle hii?
Naweza nikasema ni majira.
Majira
Majira yako yanabadilika. Walimu wanakuwa ni wengi. Na misingi, kila kanisa lina msingi wake. Naona. Kwa leo tunapotembelea Sweden tunakuta kuna mengi nao wamebadili. Na wanaanza kubadilisha misimamo walikuwa nayo ile ya misingi kabisa, wanaanza kubadilisha.
wanaanza kubadilisha.
Po wao ndio walimu.
Wao ndio model
Na hivi sasa wao ndio model. Na hivi sasa wameanza jitihada ya kuona namna gani wanaweza wakashawishi sasa CEPAC nayo na madhehebu nyingine kama vile FPCT kwa Watanzania na Kenya, KPC na kadhalika.
Tanzania. KBC.
Ni kwamba kwenye tunaelekea labda kufuatana na majira yenye kuwa labda mambo yatageuka.
Unadhani mpaka Yesu aje arudi atakuta CEPAC iko kwenye msimamo? Kuna mzee mmoja wa Walikale, Reverend Fataki, aliniambia juzi akasema kama Yesu hajarudi ni kwa sababu ya community yetu ya CEPAC.
Msimamo
Kuna vile Yesu anataka hii community itembee, sasa itarudi kwenye vile Yesu anataka, kwenye msimamo, parapanda italia.
Itembee kwenye msimamo.
Unadhani yale mawazo yako sahihi
Hayo hayaandikwe katika Biblia.
kwenye Biblia?
Hatuwezi tukajenge kwenye
Ndiyo.
au ni kama mahubiri tu.
Ni mahubiri
Amesoma Biblia alafu
na ile ule upendo wa community.
ndio. Sawa, yeye amezaliwa mule mule kwa community alafu anataka. Hayo naweza sema si kweli. Si kweli, sababu tutafuata Biblia. Kama CEPAC inapenda itembee vizuri, itatembea kwenye msingi ya Biblia. Yale ambayo Biblia inaruhusu tuyafanye. Yale ambayo Biblia imekataa tuyache, kama hayana msingi kabisa kiroho.
Okay. Baba mchungaji, kuna swala la ukabila ambalo linatawala mataasisi duniani. Ukabila umetawala, undugu, jamaa umetawala. Unadhani kama sisi CEPAC tumeshinda hiyo kitu
Naona CEPAC ilijaribu kuunganisha makabila kwa pamoja.
kwa pamoja?
Imejaribu kabisa gisi iweze. Sababu unakuta ya kwamba mpaka sasa, tangu ianze mpaka sasa, Injili imetembea tembea. Hata Burundi ilikuwa iko Kongo na Rwanda, hata Tanzania, wote walikuwa wanatoka Kigoma wanakuja Lemera kwenye assembly.
Kila mahali.
Ndio
Ensemble kuna fanyikia Lemera.
Lemera. Makao makuu ni kama yalikuwa ni Lemera, Uvira.
Oh, sasa mchungaji, tunaona CEPAC watu wengi wanasema kwamba no ni dhehebu ya Waswahili. Tukiangalia katika nchi ya Kongo, karibia kila mahali kwenye kuko CEPAC tunaona wachungaji kutoka huku kwetu. Kama Kinshasa tuko na Reverend Buga, hata wakina Mzee Muteba kule Lubumbashi walilelewa huku kwetu Kweste.
Walipata malezi huko tu kueste, huku mashariki, huku Uswahilini tuseme,
Tuseme Muteba limehubiriwa na Waswahili.
na Waswahili.
Ndio.
Unadhani kwa nini tumeshindwa kuconvaincre wa Kinwa, tumeshindwa kuconvaincre wa Kasain, tumeshindwa kuconvaincre watu wa Bandundu? Bon, sasa hivi tunaanza tuma wa missionary kule. Tatizo ilikuwa ni nini? Eske haone kama labda kulikuwa ubinafsishaji fulani kwamba hichi kitu ni cha kwetu, wale wengine hapana?
Sijui niseme namna gani sababu kama hivi hapa hii sehemu ambayo tunaikaa hapa, hili ni kanisa.
Hii ilikuwa kanisa zamani.
Hii zamani ilikuwa ni kanisa hili. Hii francophone ya CEPAC ni hapa ilianzia.
Ah.
Lakini nyumba hii ilikuwa wakati ule ilikuwa ya secretariat general ya kama SSC.
Hey.
Na wakati ule mji wa Bukavu ulikuwa ukiongozwa na wa Swedish, ndio walikuwa hapa. Na hii maeneo ilikuwa kabisa ni maeneo ya mashirika yote ya makanisa ya Kristo kwa Kongo. Wakati ule kulikuwa walikuwa wamegawa, tuseme kama CEPAC ameanza Uvira, hiyo eneo ilibaki kama ni ya CEPAC. Masisi kama vile usema Machumbi ilibaki ni CEPAC. Goma Waporo wenye wa kwanza pale ilikuwa ni CEPAC. Unaona, Kabare hii juu ya Kavumu ilikuwa ni CEPAC. Na hakuna dhehebu lingine lingekuja kuanza kama lina ushirika na SSC. Halingelianza hapo.
Kutokana na mfumo wa kipindi kile.
Ndio wakati ule. Na wale wenye walianzia kwa Bandundu walibaki pale pale Bandundu.
Ndio maana kulikuwa kuna hata maeglise reveil mengi sana.
Okay.
Ah. Sasa mzee, kwa nini mnaita Selpa ni kanisa dada?
Selipa ni dada sababu walipotumwa kutoka kwa Ulaya, yule aliyewaelekeza kwa njia alikuwa ni mmoja kutoka Norway. Na wakaja pamoja mpaka walipoanza kazi, wamoja wote wakaanzia seme Uvira.
Unamaanisha kwamba ni kanisa dada la CEPAC.
Ni kanisa dada sababu
Tuna imani moja.
ilikuwa ni imani moja, sababu wao kuna yale wamekwisha kuacha mifumo mmoja wameiacha, wanafuata nyingine.
Kuacha. Aha.
Lakini tulipoanza tulikuwa sote pamoja, yote ilikuwa ni mamoja.
Aha. Oh.
Hata tulishirikiana kwa upande wa masomo kama vile Bwindi, Bideka, Lemera. Hayo walikuwa pamoja kabisa, walijenga pamoja. Wote kutoka Selpa, wanafunzi kutoka Selpa walisomea Lemera mwanzoni.
Pale Lemera ndio kwa kituo kikubwa sana.
Hiyo ilikuwa Ipepeki, shule la kwanza la Kiprotestanti kwa Kivu yote nzima.
Haiwapi kiburi nyote wa Lemera kujiona kama nyinyi ndo wenyewe sasa
Sio vile wakati ule walikuwa ni wazungu.
wazungu?
Ndio, wakati ule walikuwa ni wazungu. Siwezi kusema kama ni Mufulero ndio alianza pale, hapana. Wazungu walifikia pale walipotumwa na Mungu, wakaanza kazi ya Mungu pale, na pale Lemera walipokea kila kabila.
Bo, hebu nielezee kidogo Ubembe ilikuwaje? Maana naona kama Ubembe CEPAC ni dhaifu sana. Wabembe hawakukubaliana na CEPAC,
Wabembe walikuwa na Wakadafi, na wakati ule Kadafi ndiye mwenye alikuwa na, sawa vile nimesema, kila territoire wale walianza kwa territoire.
walikuwa na wakadafe. Ilikuwa na
Sawa, Wakadafi walianza mbele ya CEPAC. Na wa Swedish walipofika walikaribisha kwanza Sebatwa, sababu kule kulikuwa watu wa Kadafi.
Okay,
Kusema donc waelewe maeneo, ilibidi kwanza wapokelewe na wale wenye wamisionari ambao wametangulia. Ni wao waliwapokea.
Nilisoma kitabu cha yeye mzee Kisose, silabisi yake moja, anasema alikuwa anafanya planification ya mission ya CEPAC mu sante mwa miaka 100. Bo, nilimsikia pia hayati marehemu Kizaliwa anasema alizungumza na sisi kipindi fulani kwenye groupe la WhatsApp la CEPAC, akasema kwamba sasa hivi CEPAC na washirika milioni 2, 2 millions estimation.
Okay, anaestimate watu milioni 2 washirika. Nikaangalia plan ya yeye mzee Kisose ya 2030, alikuwa
Anakadirisha.
anakadiria kitu fulani hivi. Unadhani kwamba kwa miaka 100 ya injili inayohubiriwa ndani ya CEPAC, matunda yake leo ni watu milioni 2. Je, CEPAC imeenda vizuri au kuna mali imeregea?
Oh.
Nazungumzia kwa maana ya kasi.
Naweza nikasema kama CEPAC kwa kweli kwa leo ni kama tumeregea.
Kwa leo ni kama tumeregea.
Ni kama tumeregea, hatutoki. Ni wachache wametoka. Na naosema kama tumetoka, tumesambazwa zaidi na vita.
Aha, vita vimetuafekte kwa sababu sisi ni kanisa ambalo liko maeneo ambayo vita vilikuwa vinaingia mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Okay, hiyo ni point.
Pointi moja ni ile wakati vita imepiga hii sehemu ya nani ya mashariki ya Kongo, wa vijana wengi wametawanyika kwenda katika nchi nyingine, na huko walikoenda wanajaribu sasa kuanza mfumo.
Eneo la mashariki ya Kongo tawanyika. Kurudisha ule mfumo. Je, nyinyi viongozi mnaona kama vijana wanafanya vizuri au wamejituma?
Unaona, siwezi nikaseme kama wamejituma, sababu hatuwezi kuelewa kwa nini vita haviishi.
Aha.
Kwa nini vita haviishi maeneo haya?
Sababu mmoja akanitania akasema kwamba wazee leo wanatuona sisi huku diaspora kama vile tufanye kazi, lakini ipo siku vita itaingia kule, wote watahamiaga huku kwetu, sisi tutawapokea.
Au nao wafukuzwe.
Au nao wafukuzwe warudi nyumbani.
Ikiwa nao wameenda huko na hawafanyi kazi, nao wanaweza wakafukuzwe.
Ndio.
Hapo mimi napoona, napolenga kabisa, napokadirisha, naona ya kwamba kuna kitu tumesahau.
Kuna kitu tumesahau.
Ndio.
Nini kifanyike mzee?
Cha kufanya ni kwamba tusukume injili kabisa, tutume watu waende wapashe injili.
Waende
Mfumo mzuri kabisa wa CEPAC, kama tungekengeuka, ilikuwa ni kutuma watu wapeleke injili sehemu mbalimbali.
sehemu mbalimbali. Unadhani haya maono yako ya kupeleka injili ni kila mtu anakubaliana na wewe?
Si vyepesi, sababu kila oni nzuri la Mungu lipingwe.
Lazima lipingwe.
Si vyepesi, inabidi maombi sana, alafu kuconvince watu kusudi watu wafikirie kabisa uamuzi mmoja wa kutuma wamisionari.
Hebu mchungaji, kabla tujamaliza kipindi chetu, tuzungumzie kidogo habari za mchungaji Mene. Ulimfahamu namna gani? Alitumika namna gani katika kipindi chake alipokuwa kiongozi wa shirika letu la CEPAC?
Mchungaji Mene kwa kweli nimemfahamu akiwa representant legal, na wakati ule na mimi nilikuwa ninatumika kwa mradi wa kupanda miti huko kwetu, na mara kwa mara tumekutana. Nilijua alikuwa na mtu wa msimamo kabisa.
Ni mtu mwenye msimamo mkali sana.
Alikuwa na mtu wa msimamo. Basi aliongoza kwa wakati wake ambao ulikuwa ni wakati mgumu, kama hivi tunavyosema, ulikuwa ni wakati mgumu.
Mgumu.
Sasa kwanza mzee Ruhigitha ametoka, alafu naye ameingia, haikuwa vyepesi.
Tulikuwa na representant Ruhigitha, baadaye representant Mene, baadaye representant Banyene, baadaye representant Miruho, baadaye tuko na professeur Dr.
Mene, Banyene, Miruho, kisha Mateso.
Mateso. Unadhani nani ametumika katika mazingira magumu sana kuliko mwingine?
Tuseme kugomboa mtu ambaye amefanya miaka zaidi ya 30 si vyepesi.
Kumgomboa mzee Ruhigitha ambaye alikuwa amechukua miaka 30 ya uongozi, kumtoa pale
Yeah. 30 ya uongozi aondoke, alafu mwingine aanzishe, si rahisi.
ilikuwa ni sio kazi rahisi. Kwa hao wengine wanataka kumaanisha kwamba wazee wetu wengine
Ninaona kama Mene alitumika kwa wakati mzito ambao haikuwa rahisi kwake kufaulu kabisa.
mgumu.
Banyene naye akaingia, ikawa ni nyakati kabisa za vita, vita imekolea kabisa, basi nayo mazingira si mazuri. Lakini mpaka pale sisi tunaye kwamba kuna kitu tumesahau.
Ni kitu gani hicho ambacho tumesahau ili vizazi hivi tutakapo na sisi fika tukirekebisha au turudi kwenye msimamo, kwenye msingi,
Ni kutangaza habari njema, kusukuma habari njema kwa watu wengine, mataifa mengine.
kutangaza habari njema? Okay, sasa hivi kuna tumezungumzia habari za maproje, ulikuwa unasimamia maproje. Unaona kama yale maproje yanaoana na ile Kutangaza habari njema kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa msimamo wetu wa CEPAC.
Ndio, hata Yesu alipokuwa akitangaza Injili, kuna wale alipatia chakula, aliponya na wagonjwa. Yaani mambo ya Injili haiachani kabisa na huduma za mwili. Haiachani na huduma za mwili.
Okay, ninapokusikiliza inaonekana hufanyi kitu chochote bila kumuuliza kwanza Mungu.
Ndio.
Na Mungu ndiye anayesema kila kitu, hatua tunazozifanya. Unasemaje na hao watumishi ambao sasa wanahubiri mafanikio? Utabarikiwa, utaenda Ulaya, utainuliwa. Je, ni yale mafundisho katika msingi wa imani yetu au ni mafundisho ya kigeni
Hayo ni mafundisho ya kigeni. Bila kushinda watu wanauliza kuume wala kushoto, ni mafundisho ya kigeni, sio mafundisho ya Biblia.
na hayana msingi katika Biblia?
Haina msingi kibiblia.
Watu wabaki katika hali gani ya ukosefu au watu wabaki katika hali ya kutafuta?
Ndio, kama ni majaliwa ya Mungu utajua namna ya kutembea. Au na Paulo anasema yeye amejifunza. Unaposoma katika waraka wa Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 4, sikumbuki kama mstari, ukianza kwa mstari wa 11, 12.
Ndio, nimejifunza kula, nimejifunza kulala na njaa
Ndio alijifunza wakati wa mafanikio na wakati wa shida, namna ya kuchunga imani.
na wakati wa shida. Aha. Kwa vyote viwili ni kutembea pamoja nao, lakini kuchunga imani.
Ichunge imani.
Okay.
Sawa, kuna yule anaanguka anapofanikiwa tu.
Baba mchungaji, tunaona Wakatoliki wale wa masista wale wa Makatoliki tokea misingi ya dini ya Katoliki wanavaa wana style yao ya kuvaa, wanajistiri.
Wanajisitiri.
Mapadri wana style ya kuvaa. Kwa nini kusepake sisi tunaanza badilika? Zamani hata kuvaa veste hivi ilikuwa inaonekana kama vile ni anasa za dunia. Leo hii wachungaji wanavaa maveste za heshima kweli kweli, wanapulizia perfume, wanaendesha magari mazuri, wanaishi nyumba nzuri, wamejenga magorofa, wanakula nyama, kuku, ni raha kabisa. Je, tumetoka kwenye msingi au ndo msingi yenyewe ule tuendeleze sasa?
Sijui kama ndio kufanikiwa hao ni kupotelewa na njia, sababu kuna yule utakuta ya kwamba hana chochote kile, lakini suti haitoki kwenye mwili. Lakini injili ilipoanza walikuwa wanakuwa simple, walivaa simple shati labda na suruali au kapitula, na walitembeza injili. Wale wa baba mmoja ilikuwa ni vikwembe, anajifunika kikwembe na anatangaza injili.
Tunashukuru sana baba, tumejifunza mambo mengi kwako.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana kabisa kuelewa CEPAC. Tumeelewa mambo mengi ambayo tulikuwa hatujui. Nadhani dunia nzima inakusikiliza, watu wote wanakusikiliza, wakubwa kwa wadogo, viongozi kwa washirika.
Asante.
Neno gani ambalo utasema la mwisho kabla hatujafunga kipindi chetu?
Kabla hatujafunga kipindi chetu, kila mara mimi huwa ninakumbuka neno la ambalo linaandikwa katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 13. Ile neno huwa linanijenga sana sana. Alikuja kwa walio wake na wale walio wake hawakumpokea. Ile huwa inanijenga sana. Na wale wote ambao wamempokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu.
Wa Mungu.
Kumbe tukumbuke kupeleka injili. Kama ulimwengu wote ungefanyika kuwa watoto wa Mungu. Sawa, waliofanyika kuwa watoto wa Mungu, kuna kitu Mungu ametia ndani yao ambayo imegeuza ile hali ya ukabila, na wote wanajivuta kwamba wanakuwa ni taifa hili moja, sio mataifa mawili au matatu.
Moja.
Inafanyika kuwa taifa moja. Sasa wanakuwa na roho wa Mungu. Hawakuzaliwa kwa mwili, hawakuzaliwa kwa mapenzi ya wanadamu, lakini wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Hilo neno huwa ni msingi kubwa katika maisha yangu. Kila ninapokuta mtu ambaye naye kadhalika ana yule yule roho, huwa ni ndugu, huwa ni kaka, huwa ni dada, huwa ni baba. Na hapo tunakuwa mwili mmoja katika Kristo. Asante.
Nashukuru sana. Basi tunaomba usalimie mtu mmoja unayemheshimu kuliko watu wote hapa duniani. Tunajua Mungu ni namba moja, basi ule mwingine mwenye unamthamini kuliko wote.
Goja sasa Kwa Tanzania ni msalimu mchungaji Mwanjejere.
Mwanjenjere. Aha, asante, salamu zimefika.
Na kwa sehemu yetu ya Kongo ni msalimu Safari Maboko ambaye tunashirikiana kwa kazi ya Mungu.
Asante sana. Hebu nimalizie swala la dondo tu kama swala la kumchokoza mzee wangu. Ni kitu gani ambacho Representa Mateso ambacho unaona kama hiki umsifie, umpongeze? Tangia yeye ni kiongozi wetu wa shirika la CEPAC, unampongeza kwa kitu gani?
Inaweza nikampongeze sababu naye amekamata wakati mzito. Mwanzoni tulitembea naye vizuri sana. Nikusema aliruhusu tujaribu kutembelea karibu makanisa naye yenye kuwa katika miji na vijijini.
Naye vijijini.
Hilo ni lake kwa kipindi chake.
Hilo ni laki. Hatukuliona zamani, ni kweli kabisa. Hatukuliona zamani, hilo ni kweli.
Halikuonekana zamani. Yaani wachungaji tunaingia kabisa hata kwenye kona huko vijijini, anafika na watu wanajiuliza kwa nini.
Vijijini, representant legal anafika vijijini. Imekuwaje?
Hilo ni lipya. Hilo ni lipya.
Hebu ongeza la pili.
La pili tuseme nini? Yeye ni mwalimu wa chuo kikuu na amejaribu kubaki kwenye chuo na kwenye uongozi.
Wa chuo kikuu. Hakuona kwamba ule uongozi ni kitu cha heshima sana, akaona aache kazi ile, akaona pana, acha niendeshe vitu vingi.
Hata aache, amebaki yuko kwenye mwalimu huko, yani amesimamiwa huko, anasimamiwa huko, ndio.
Na anasimamiwa, anatoa ripoti wakati ndio kiongozi mkubwa. Ingekuwa mimi singekubali.
Hilo ni lake kabisa.
Aha.
Yani iko simple.
Iko simple, hana kiburi. Wow.
Iko simple.
Wow.
Simple, abordable.
Aha.
Uwe mdogo, uwe mkubwa, unaweza kumzungumza.
Kumuona na kumzungumzia.
Ndio.
Okay.
Hilo ni lake.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Umeongea maneno ya hekima. Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu cha Shambani mwa Bwana, tuko katika shamba la Bwana Kongo, na tulikuwa na mzee wetu mkongwe sana, babu yetu, tate yetu kwa Kiswahili cha Kongo, Reverend
Mudage Nene Felicien.
Mudage Nene Felicien, na ni mzee ambaye anaelewa kabisa historia ya kanisa letu la Kipentekoste hapa Kongo, Tanzania na Rwanda. Amekuwa katika madhehebu yetu kwa miaka mingi sana. Tumefurahi sana kumpokea, na sijui mzee, unaweza kuruhusu watazamaji wapate namba yako ya simu?
Ndio. Kwa upande wa simu WhatsApp, yani plus 243
Ya WhatsApp +243
9 9 8 6 9 0 4 8 4.
9 9 8 6 9 0 4 8 4. Mpendwa mtazamaji, ukitamani kuzungumza na mzee Nene, unaweza pia kuwasiliana kwa namba zake za simu. Labda uko Australia, uko Amerika, uko South Africa, uko North Africa, uko Europe, uko Oceania, uko Asia, unatamani kuzungumza na mzee, kumpongeza, kumtumia hata zawadi au kumkaribisha. Ni mwalimu pia, ni mhubiri, ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Unaweza kumwalika pia kwenye kanisa lako kuhudumu na kuhubiri. Namba zake za simu zile amezitaja hapo. Tunawashukuruni sana na tunashukuru baba kwa unyenyekevu. Nimejifunza kitu kwako. Sio rahisi kwa cheo chako na kwa nafasi ulionayo kukubali kushuka na kunyenyekea, kukaa nje namna hii, kuweza kuhojiwa na mtu mdogo kama mimi, lakini hiyo tunaonyesha unyenyekevu wako, na mimi nimejifunza kitu kwako pia. Mungu akubariki. Tunakutakia kazi njema, tunakutakia baraka za Mungu na mafanikio.
Kadhalika asante kwako, na mimi kadhalika ninashukuru Bishop Ezra Asumani, kama sisahau.
Ndio, ndio, ndio.
Nashukuru sana na Bwana kubariki.
Ndio, ndio. Amena.
Uwe na mafanikio kwa kazi hizi.
Amina.
Bwana pewe sifa.
Amina.
Asante.
Kwa heri watumishi, na Mungu abariki sana. Kwa heri.
Attention.